Yetu ya rufaa ya mkoa wa Iringa ni hospitali ambayo ni ya muda wa siku nyingi kidogo, na huko nyuma kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanasumbua, ambayo yalikuwa yanapunguza utoaji huduma bora. Lakini miaka 4 iliyopita kulifanyika mabadiliko makubwa sana katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, na mabadiliko hayo yalikuwa yanahusisha wataalamu pamoja na miundombinu. Kwa sababu kwenye hospitali wataalamu ni kama software, lakini miundombinu ni kama hardware, majengo, vitendea kazi, madawa na kadhalika na kadhalika. Huko nyuma tulikuwa naangalia tu madawa yapo na wataalamu wapo basi, lakini miaka 4 iliyopita kulitokea mageuzi ambayo walikuwa wanaenda vyote, wataalamu pamoja na madawa pamoja na vifaa tiba. Kwa mfano tumeweza kuletewa na kujengewa jengo ambalo linahifadhi CT scan. Kwa jengo pamoja na CT scan yenyewe tulioletewa iligharimu kama shilingi bilioni 2.7. Na ndugu mtangazaji, hizo CT scan zamani wakati tunasoma tulikuwa tunaangalia picha. Unasoma kwa kuangalia picha na unajibu na maswali, wanatuambia eti tumefaulu mtihani, lakini baadaye tukawa tunapata labda CT scan 2 au 3 katika Tanzania nzima, na katika hizo 2 au 3 zilikuwa ni mbovu. Lakini kwa mageuzi ya haraka iliyotokea miaka 4 iliyopita ni kwamba CT scan tumeletewa katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa. Kwa sasa hivi baada ya kuiona na kuisoma ni kitu ambacho tunakitumia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wananchi, imepunguza sana wananchi kuwapeleka sehemu ambayo wanahitaji hicho kipimo cha CT scan. Tulikuwa tunapeleka Benjamin Mkapa, Muhimbili, KCMC, ndio tulikuwa tunatuma huko kama wanahitaji kipimo. Sasa kwa kufanya hivyo wagonjwa walikuwa wanachelewa kupata matibabu, lakini vile vile kulikuwa ni usumbufu mkubwa kutoka hapa mtu aende labda Benjamin Mkapa au Muhimbili kwa ajili ya kupima CT scan, na ukijua kabisa kwamba huyo mtu huko anakokwenda hana ndugu, kuna gharama mbalimbali ambazo anazitumia kwa ajili ya hicho kipimo. Kwa hiyo tuliletewa CT scan, digital x-ray pamoja na jengo la kuhifadhi hivyo vitu ambayo iligharimu karibu shilingi bilioni 2.7 kwa mpango wa Uviko 19. Lakini tukafanyiwa ukarabati wa ICU. Sisi bahati nzuri huko nyuma tulikuwa na ICU moja. Tulibahatika kujengewa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Asas, ambaye alitujengea ICU ya vitanda 8. Lakini miaka 4 iliyopita tukaongezewa tena ICU nyingine ambayo iligharimu karibu milioni 155 kwa sababu kulikuwa na jengo, kwa hiyo tukalikarabati. Tukalikarabati hilo jengo, lakini vifaa tiba na nini vyote tuliletewa vipya na vya kisasa. Vile vile kwa kufanya hivyo, hiyo ICU ambayo tulijengewa mpya, hiyo tulikarabati upya tukaletewa, ina vitanda kama 12. Kwa jumla vitanda 20. Sasa kupata watu wenye changamoto 20 kwa mpigo, hiyo ni majanga. Kwa hiyo mara nyingi hivyo vitanda vinajitosheleza sana. Lakini kwa vitanda 8 ilikuwa kidogo ni shida, kwa sababu unaweza kukuta mtu anahitaji mashine, mwingine yuko kwenye mashine, ilikuwa ni inaleta changamoto kidogo kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wetu wenye hali mbaya. Lakini sasa hivi vitanda 20 kwa kweli tunajitahidi. Sasa unaweza kupata wagonjwa 10, 12, 8, 9 kwa siku ambao wanahitaji uangalizi wa maalum katika chumba chetu cha ICU. Sasa tunazo 2, kwa hiyo inatusaidia sana kupunguza matatizo hayo. Lakini kingine kikubwa, tulijengewa jengo la tunaita Emergency Medicine Department. Hiyo ni jengo ambalo linapokea wagonjwa wa dharura. Huko nyuma tulikuwa na chumba ambacho kina vitanda viwili tu. Kwa hiyo wagonjwa walikuwa wanakuja pale, vitanda viwili vile wakilalia, basi wengine kwa mfano wakati wa ajali, wengine mnawalaza chini. Na pale kile chumba tulikuwa hatuna huduma yoyote ya maana pale, ilikuwa tu unafika pale unampima pressure alafu unamkimbiza wodini. Lakini siku hizi kwa kujengewa jengo maalum la magonjwa ya dharura, lina wodi zake pale ambazo mgonjwa akifika pale analazwa kabisa. Akilazwa anawekewa kama anahitaji mashine anapewa, kama anahitaji oxygen anapewa, mpaka hali yake itakapotengamaa vizuri ndio anapelekwa wapi? Anapelekwa wodini. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana.